Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Muba mwenyewe anaweza akawa kinyozi wa rais hapo unavyomuona.
Hivi wale panyarodi wale na wenyewe ni watu wa nani wale?
Itabidi tumuulize mheshimiwa. Karibu. Nimefurahi sana kukuona.
Asante sana. Asante sana.
Happy belated birthday, maana juzi umetimiza miaka 40. Ingawa umetubonyeza mimi na Muba hatujaliwa kwenye party, tunashukuru. Ni vizuri pia sio kila sehemu uwepo. Maana tungekuja huko pengine tungeimba kwa sauti ya juu. Happy birthday ile. Tusingeimba happy birthday tu kikawaida. Tungeimba kwa style tofauti kidogo. Sasa since umetimiza miaka 40.
Naam.
Na saizi katika chama kuna mchakato wa kuchagua jina la mtu ambaye atagombea. Watu wachache wametangaza nia na kuna wale ambao wanajulikana kabisa kwamba watagombea lakini bado hawajatangaza nia. Kuna lolote kutoka kwako?
Nimepata wito mara nyingi sana wa watu kutaka nitoe kauli.
Nasikia nyumbani kwenu kuna sehemu kuna mawe makubwa hivi. Watu wako wameandika mheshimiwa tangaza nia kwa jina lako kabisa. Hiyo story kwanza unayo?
Ya, hii ninayo wala si nyumbani kwetu peke yake. Nimeona hivyo karibu nchi nzima. Mimi mwenyewe nilikuwa sijaiona, nikapata message. Nimepata message kwamba kuna nani ya aina hiyo Mara. Nimeona message, nimepata message kwamba kuna nani ya aina hiyo Pwani Darajani. Nimeona message, nimepewa message kwamba kuna kitu cha aina hiyo Mwanza, Tanga, Iringa, Mlimani, Mbeya, Kusini. Kwa hiyo ni nchi nzima, na hiyo ni kwenye maandishi, lakini pia hata kwa maneno, hata kwa watu wanaokuja physically, makundi tofauti tofauti, imeshakuja sana.
Unawashwa? Una hamu ya kufanya pengine?
Unajua ni ukweli usiopingika. Hata kama ningetaka, hata kama ningetamani kwa kiwango gani, kama sitatimiza majukumu haya niliyopewa, hakuna mtu atakayeniamini. Kwa hiyo utaona kwamba kigezo kikubwa kwanza si wewe tu kutaka, kigezo kikubwa kwanza ni kutimiza majukumu.
Wanasema kwamba uchumi wa nchi umekua. Sawa, eh? Lakini inavyoonekana maisha ya Mtanzania mwenyewe halisi si mazuri sana ukilinganisha na miaka ya nyuma iliyopita. Unafikiri kuna tatizo gani?
Sehemu moja kubwa ambayo mpaka sasa nadhani ndio hiyo ambayo inachangia ni ule mgawanyo wa keki ya taifa. Kama Kilichosababisha kukua kwa pato la taifa sio kile ambacho kinagawanwa sawasawa. Maana yake uchumi utakuwa unakuwa huku ukiwa umewaacha Watanzania wengi bila kuwa na kipato, kwa sababu kile kilichosababisha ukue hakiendi kwenye mgawanyo wa moja kwa moja. Namna gani? Mgawanyo wa keki ya taifa unakuja kwa namna mbili. Unakuja kwa kipato cha mtu moja kwa moja. Kwa mfano kama kukua kwa pato la taifa kunasababisha kipato cha watu mathalani ambao wanafanya zile kazi zilizoongezeka na walipwe vizuri, maana yake kukua kwa uchumi kutaenda moja kwa moja mifukoni mwa wale watu. Lakini kwa njia ya pili, kama kile kinachovunwa kinapeleka huduma moja kwa moja kwa watu, maana yake wale watu na wenyewe watapata kipato. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo hatujaenda sawa sawa. Mfano mdogo tu, uchumi wa Tanzania umekuwa kutokana na nini? Ukienda kwenye takwimu utaona kwenye madini. Madini ya uchimbaji wake hautumii nguvu kazi ya Watanzania wengi, unatumia mashine zaidi. Kwa hiyo kwenye hilo moja utaona kwamba haliruhusu moja kwa moja kukua kwake na wananchi kuwa wamepata kipato kikubwa.
Na wananchi.
Lakini la pili, mwanzoni tulikuwa tunajenga taifa la wajamaa, lakini kwa sasa utaona kwamba mgawanyo wa kipato kile kinachopatikana kutokana na hizi rasilimali. Nimekuwa nikilisema, kama utakumbuka, nikiwa nahitimisha hoja kabla ya Mheshimiwa Waziri, nilisema haiwezekani shirika la umma wakavuna vya kutosha, wamekaa pale kwa niaba kwamba si yote tunaweza tukaenda kwenye shirika la umma mojawapo, wakavuna vizuri, alafu wakajihesabia wana ziada, bodi nzima wakaenda kufanya semina ama kikao, bodi nzima wakajaa daraja la kwanza la ndege, wakaenda kufanya semina mwezi mzima nje ya nchi, Uingereza ama Marekani ama Uswisi ama wapi. Wakati kwa wakati ule ule kuna akina mama wajawazito wakalala kitanda kimoja hospitalini. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunapoteleza, ambapo panahitajika kazi kubwa ya kuifanya ya kuhakikisha kipato kinapokuwa kimeshavunwa kigawanwe kwa usawa. Kwa usawa wake ni nini? Huyu mtu akipata huduma yake vizuri, ama badala ya yeye kuhangaika kununua dawa, serikali ikanunua dawa na ikamfikia yeye, maana yake yeye fedha yake aliyoipata kutokana na kuuza dagaa ama kuuza matembele ama kuuza mahindi yake ataitumia kwa kitu kingine. Kwa hiyo na yeye atakuwa ameshapata boost.
Swala la usimamizi wa fedha za umma ni swala nyeti sana. Ila tumezoea, yamekuwa kama mazoea kwamba watu wanasikia kwamba kuna watu fulani wamechukua fedha, watu fulani wamechota fedha. Serikali imeshawahi kutengeneza au kufikiria jinsi ya kuziba hilo swala kwamba lisiwe linaendelea?
Ya serikali imetengeneza kwa namna karibu tatu. Namna ya kwanza, uwazi kwenye namna ya utumiaji wa fedha ulikuwa mdogo sana. Vitu vilikuwa haviwi wazi. Lakini sasa hivi serikali imeongeza sana uwazi, na moja ya maeneo ambayo serikali imeongeza, kwa mfano kamati zote za bunge ambazo zinatakiwa kufuatilia mambo yanayohusu fedha, viongozi wake wanakuwa sio wale wa chama kile chenye serikali. Yaani huo ni utaratibu, si kwamba wale wanachaguliwa bahati mbaya.
Intentionally.
Ni utaratibu kwamba ninyi mnatakiwa muwepo na mtu anayewachunguza
Wanaita kambi pinzani.
ambaye si kati yenu. Kwa hiyo imetengenezwa kwa utaratibu. Na hatua nyingine pia, na nimshukuru kabisa, nimpongeze Rais wa awamu ya 4. Zamani ripoti zote za mkaguzi, ofisi ya mkaguzi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na yeye ni serikali. Zamani ilikuwa mkaguzi anamkagua serikali mwenzake, alafu ripoti ile anampatia serikali mwenzake, halafu anamwambia hatua hizo wewe serikali jichukulie. Lakini rais wa awamu ya 4 alipoingia akasema hapana, hizi ripoti ikishatoka kwa mkaguzi itakwenda kwenye kamati ile inayoongozwa na mpinzani, na ikishatoka pale kwenye ile kamati inayoongozwa na mpinzani Itapelekwa bungeni, sio kwa serikali kusema tujichukulie hatua. Mapendekezo yatakayofanyiwa kazi yatatokana na ile kamati inayoongozwa na mpinzani. Na ripoti ile tofauti na zamani. Zamani kwamba ikishaletwa inawekwa kwenye kabati, basi ilikuwaje haijulikani, anajua mkaguzi na serikali mwenyewe. Lakini itawekwa wazi, itajadiliwa kwa uwazi, na yenyewe hiyo ni hatua. Lakini rais wa awamu ya 4 anapomaliza, sisi tunaoendelea
Una uhakika huo? Sababu bungeni kule uko vizuri. Utakuwepo kwa hiyo.
Nipo. Yani hapa ninachoomba ni uzima tu. Awamu inayofuata inatakiwa sasa iende kwenye hatua kali, kwamba kama haya yote yakishabainika, makosa yakishabainika, na aliyeiba akashabainika, hatua ambayo imesalia ni ile ya hatua kali kwa yule aliyefanya vile, ili kutisha mtu aogope mtu mwingine kufanya hivyo. Kwa sababu hapa Tanzania upo upotevu wa bahati mbaya, upo, lakini upotevu mwingine ni wa njama. Kwa mfano, ni gari la serikali limepiga mzinga, ni upotevu ule, ni wa bahati mbaya. Sasa kwenye ile ambayo ni ya njama, ndio hatua inayotakiwa kufuata sasa, inatakiwa ziwepo adhabu kali sana.
Hapo hapo. Issue ya escrow kila mtu anaijua.
Yeah.
Sawa? Na wizara yako inahusika kwa sababu ni masuala ya pesa. Alright? Mheshimiwa Rais alikuwa anasubiriwa sana aongee kuhusu swala, kwa sababu Watanzania wote wamekuwa wakiangalia bunge na kila mtu anajua nani amehusika kwenye lile swala. Baada ya mheshimiwa kuzungumza, akamtaja Mheshimiwa Anna Tibaijuka katika ile listi ya watu wote ambao tunaijua kwamba yeye ndo anatakiwa ajiuzulu. Ukiacha na hao ambao wametoka na kuna majina makubwa mengine ambayo yanahusika, unahisi Mheshimiwa Rais amekuwa soft ama Watanzania wategemee kuna kitu chingine ambacho Mheshimiwa Rais atakifanya ambacho pengine kitawafurahisha? Kwa sababu so far watu bado wana maswali mengi sana ambayo hayana majibu.
Kwa jinsi mimi ambavyo nimemfahamu rais wa awamu ya 4, rais wa awamu ya 4 ameweka rekodi yake ya kutokulinda wahalifu. Na Watanzania wafuatilie tu rekodi yake, watakumbuka kwamba rais wa awamu ya 4 hajafanya kabisa utaratibu wa kulinda watu. Ukiangalia ni rais huyu huyu aliruhusu waziri mkuu wake ajiuzuru.
Mwanzo mwanzo kabisa.
Yeah. Ni rais huyu huyu pia ukiangalia kwenye rekodi mawaziri wengi sana wameondoka. Sasa nikienda kwenye jibu lako na nikikumbuka hotuba yake, mimi naamini anachotafuta ni hicho tu, kutenda haki, ili tafuta kutenda haki, na mimi naamini atatenda tu haki.
Unafikiri issue ya escrow imeifanyia nini chama tawala?
Hili jambo wa Tanzania ukiliunganisha na uchama utakuwa unapoteza ile lengo halisi, utakuwa unapoteza ile focus. Imedamage chama, lakini kiuhalisia tukitaka kwenda kwenye mambo ya uwajibikaji, tusiwe tunaweka uchama kwenye jambo ambalo mtu alipewa wajibu wa kuwajibika akakosea.
Lakini unajua kwamba hilo haliwezi kuepukika.
Mfano mmoja, mimi nasema tu mfano mmoja.
Yeah.
Kwa mfano watu wengine walikuwa wanasema usimchague kitongoji aliyeko Ngara kule aliyepitia CCM kwa sababu ya escrow. Literally unamuonea. Kwa sababu gani? Hii si nchi ya chama kimoja. Lakini kwa uendeshaji wa siasa za vyama vingi kama hapa Tanzania, chama tawala kinaisimamia serikali yake kuchukua hatua, lakini tusiondoe kabisa jukumu la moja kwa moja la Mtanzania aliyeaminiwa akapewa wajibu. Kwa mfano nilikuwa natolea Mtanzania amesoma kwa kodi za Watanzania, akapewa jukumu la kwenda kukusanya kodi. Hisa zimeuzwa dola milioni 20. Wewe unaandika fedha ya Kitanzania milioni 20. Kwa kuandika hivyo tu umepoteza bilioni 6. Balozi wa CCM hapo anahusikaje? Wewe huna kadi ya CCM. Umeenda pale kwa kusoma kwa kodi za Watanzania na umeaminiwa kwa sababu baada ya kusoma kwa kodi za Tanzania umeonekana kuwa una vigezo.
Kama kweli huwezi ukajua kama bei ya kuuziana fedha ya Kimarekani na Tanzania sio moja kwa moja, yani ratio yake sio 1 to 1, alafu ukafanya hivyo na mazingira yakaonekana ni njama njama tu, watu wa aina hiyo na wengine akaunti zikawa zimenona, watu wa aina hiyo adhabu yake haipaswi kubebwa na balozi wa CCM. Mtu wa aina ile yeye mwenyewe ana wajibu kwa taifa letu. Hata utaratibu huu ambao tumeufanya kipindi kirefu sana, unawajibisha waziri, unawajibisha hivi, unawajibisha hivi, halafu tunachukulia kama ile ndo adhabu kubwa sana, na yenyewe tunatakiwa tuifanyie tathmini. Haiwezekani mtu anayetakiwa kuwajibika kwa taifa hili akawa waziri peke yake.
Mkasi.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Mkasi.
Haiwezekani mtu anayetakiwa kuwajibika kwa taifa hili akawa waziri peke yake. Hata aliyesoma kwa kodi ya Watanzania ana wajibu kwa taifa hili. Yaani kuna watu walijinyima, yeye ndo akasoma, ana wajibu. Kwa hiyo kwenye siasa za vyama vingi tukitaka tuvuke hatua ili watu, ni kila mtu aliyepewa wajibu anatakiwa aogope kuwasababishia hasara watu wengine, kwa sababu akisema watu hivi, watu wote wakisema tu mimi naiba tu, mimi ni mkurugenzi naiba tu, kwani baya zaidi litakalotokea ni nini? Si ni CCM tu itakosa kura? Mimi naiba tu, kwani baya zaidi litakalotokea ni nini? Si waziri wetu atajiuzuru tu? That should not be a punishment anyway. Haiwezekani hiyo ndio ikawa adhabu. Anatakiwa yeyote aliyehusika, yeye kama yeye, kwa sababu amepewa wajibu kwa taifa hili. Wewe kama ndo hivyo umeacha kupiga hesabu vizuri, taifa limepoteza bilioni 20 za kodi, wewe umepata bilioni 1 ama bilioni 2, tunatakiwa tukufilisi, na tangia tumejua kwamba umefanya hivyo, uwe ndani, familia yako wachane nayo kuanzia siku hizo hizo. Sasa tumepata fursa ya katiba mpya, tukajikita sana kwenye mambo ya utawala. Mimi kwangu sikuridhika sana, mliokuwa mnafuatilia mtaona. Tukajikita sana kwenye mambo ya kugawana madaraka. Mimi nilitamani tuende kwenye vile vitu vinavyowakera wananchi. Na moja ya maeneo ambayo nilitaka tulenge sana ni haya ambayo katika vipindi hivi wananchi wameshuhudia sana ikiwa tatizo.
Ndio wanavyolalamika.
Lakini tutakapokwenda kwenye sheria, mkishabadili katiba lazima muende kwenye sheria. Mimi nitashawishi sana Watanzania na nitashawishi sana na wabunge wenzangu. Kwenye upande wa makusanyo ya kodi, sheria zake ziwe kali na zielezee, ziwe wazi wazi. Yaani mtu anapofanya kosa awe anajua na adhabu yake.
Kama ukipewa hii nchi, sawa, leo utakuwa una uwezo wa kuwawajibisha watu hivyo?
Yeah. I say ningepewa kwanza hotuba yangu ya ufunguzi wa bunge haingekuwa na mjadala wa kujadili hotuba. Ingekuwa ni ya kubadili sheria tu ambazo naziona zinakwamisha mambo. Badilisha, badilisha sheria hizo, lakini sasa hivi tutatumia baada ya katiba mpya. Wenzetu kule
Wapi?
nchi ambazo tulianza nazo zikatuacha, Malaysia, lakini hata nchi ambazo zimeendelea, ninyi wote mnafuatilia. Ukitaka kuwaudhi wa Marekani, hao wanaotuletea misaada, ukitaka kuwaudhi, kwepa kodi, iba kodi ambayo imeshakusanywa. Uwe maarufu, uwe tajiri, uwe una pembe, uwe nani, hiyo ndio itakayokupeleka
Shimoni.
unakwenda gerezani.
Mwache Muba kwanza.
Taifa letu limekuwa ni watu ambao tunategemea sana wawekezaji pamoja na rasilimali zote ambazo tunazo. Narudi kule kule kwa Salama, kama ukipewa nafasi kuhusu ishu ya wawekezaji, yani tuwe tunajitegemea wenyewe kwa sababu tuna rasilimali nyingi kama hivyo madini.
Ukirudi hili la viwanda, tulipofanya ubinafsishaji, Nia ilikuwa njema, na kwa wale ambao walitekeleza mahitaji ya mkataba matunda yake yapo. Ukienda kwa mfano kiwanda kama cha Kagera Sugar, ukionyeshwa walipokitoa na mpaka kilipofika, utaona kwamba walikitoa ilikuwa poripori tu, wako na panya mle, lakini wamekifikisha kuwa kiwanda.
Sio rodi
Kwa hiyo si kila kilichouzwa ama kilichobinafsishwa kilileta matatizo.
lakini vingi vilivyouzwa na kubinafsishwa vimeleta matatizo.
Sasa ndo narudi kwenye hiyo. Kuna ambao hawakufuata mkataba na kuna mingine haikuweka ukomo kwamba hivi wewe tunakupa hii uendeleze, hivi usipoendeleza tunafanyaje? Sasa na likaja likatokea lingine la kibinadamu kwamba yule anayepewa kuendeleza hicho kiwanda ili kibadilishe hiyo bidhaa kutoka ghafi kwenda bidhaa iliyotengenezwa, ndo huyo huyo anayeuza nje bidhaa ghafi. Hii ni jambo ambalo linakinzana. Yeah.
Nikuulize maswali mawili tunamalizia. La kwanza ni la kichama. Hivi karibuni umepewa cheo kwenye chama, kama ulivyokuwa unasema majukumu mengi umewekwa, na ikasemekana kutoka kwa bosi wako ambaye alikuchagua kwamba we unawaweza sana wapinzani, pengine ndo maana moja kati ya sababu ambazo zimekufanya upewe unaibu kwenye chama. Unafikiri kwa sababu gani mheshimiwa amesema kwamba wewe unawaweza wapinzani? Hilo moja. Cha pili, nataka uniambie kuhusu nafasi ya kijana kwenye uchaguzi wa mwakani. Imeonekana kuna mwamko mkubwa sana kwa Watanzania kutaka rais kijana, na vijana wengi wameonekana pia kuwa mstari wa mbele kusema kwamba wanataka kufanya mabadiliko katika hii nchi.
Mwenyekiti yeye anachofanya anatengeneza succession plan, anatengeneza mwendelezo wa kuandaa vijana ndani ya chama. Kwa hiyo alipoona kuna vijana wana uwezo katika namna ya kuandaa mwendelezo wa viongozi ndani ya chama, ndio hiyo akaja kutukabidhi majukumu yale. Na kazi tunayofanya si ya kudili na upinzani tu. Mimi nashughulikia utawala kwa mfano. Nashughulikia utawala, nashughulikia utumishi, nashughulikia injini nzima ya chama kuhakikisha kwamba kinakwenda. Nikirudi kwenye hili la pili la nafasi ya kijana. Ujana peke yake sio sifa. Na hata vijana wenyewe na wenyewe wanaangalia ile. Kinachozingatiwa ni uwezo kiwianisha na majukumu anayopewa. Kwa mwamko umekuja kwa sababu moja kubwa, kwamba panapokuwepo na vitu ambavyo vinatakiwa kubadilishwa, kwa mfano kukomesha kufanya kazi kwa mazoea, hii mazoea hii, yani kila mtu umwambia kwa nini umefanya hivyo, jibu badala ya kusema kwa nini amefanya vile, anasema huwa tunafanya hivi. Ili si jibu sahihi katika ngazi yeyote. Nimeona hata kwenye serikali za mitaa maeneo mengi sana vijana wameshinda,
Sana sana sana.
maeneo mengi sana, karibu kila eneo ambako alisimama mzee na kijana, mzee alishindwa. Ni kitu gani kinachofanya hivyo? Ni pale ambapo vijana wanaona hiki kitu hakiendi vizuri, jibu analopewa ni kwamba huwa tunafanya hivi. Yaani sifa ya kwa nini kimefanyika hivyo ni kwa sababu huwa tunafanya hivi. Kwa hiyo utaona kwamba kilichotumika si ujana, kilichotumika ni kutaka pale pabadilishwe.
Kwa hiyo utagombania.
Tutavuka mto tukifika mtoni.
Unaona?
Alafu by the way unapenda sana kuvaa hivyo.
Kuvaa hivi hata mimi nataka nimuulize.
Siri yake ni nini? Au ndo unajiandaa kuvuka mto?
Nakushukuru sana. Hii na hii scarf moja na jezi yake. Kulikuwepo na mjadala mrefu wa siku nyingi kuhusu utambulisho wa Mtanzania, vazi la taifa la Mtanzania.
Vazi la Tanzania.
Na mimi nimeendelea kusoma hivi vitu vya asili pamoja na profile za viongozi, lakini nikaja kugundua kila mmoja wa kiongozi alikuwa ana signals, alikuwa na alama za vile vitu ambavyo anataka kuvisukuma.
Kitu chake yani.
Nikagundua kwetu sisi ajenda kubwa ilikuwa ya utaifa, na katika kuoanisha Na nembo ya kiongozi mwenyewe. Nilikuja kugundua kwamba ni vigumu sana kwa mgawanyiko kwa wingi wa asili ama makabila ya Kitanzania na asili ya mavazi yao. Nikaona ni ngumu, ni kitu kama kigumu sana kuja kupata vazi moja ambalo litavaliwa na Wamasai, hilo hilo livaliwe na Wanyakyusa, hilo hilo livaliwe na Wazanzibari.
Wazanzibari.
Nikaona ni ngumu sana, lakini nilichokiona kinaweza kikafaa kwa wote. Skafu, hata mtu aliyevaa kanzu anaweza akaweka na skafu. Mama na yeye anaweza akaweka skafu. Kijana na yeye msela anaweza akaweka skafu.
Na ni kiongozi gani kwenye upinzani huwa anakuvutia sana?
Ni Zitto Kabwe. Lakini kwa nchi bado hata yeye anajua.
Hata yeye anajua kwamba hawezi kuchukua nchi.
Bado.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Na maswali mengi sana kuuliza, lakini time hairuhusu.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Zitto amekosea nini?
Nafikiri ukisema hawaongeagi manake unawaambia hawa wanaokusikiliza, wanaokuangalia kwamba yani wewe hujawahi kusoma magazeti na nini na yote tuliyosema kuhusiana na huu mgogoro.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola. Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.